Tena sasa tutaangalia sura au ni kipindi cha 9, tutaangalia sura ya 92 katika Korani yako, na ukifuata mtiririko wetu ni sura ya 9 katika mtiririko wa Mafunuo, na sura inaitwa Al-Lail. Hapo sina mambo mengi sana, nina mpangilio mdogo ambayo tukianza kuangalia mstari wa moja wa kwanza hadi wa tatu ni inatoa kiapo au viapo, maana ni tatu au nne, ya usiku, ya mchana na aliyeumba dume na jike. Na nadhani kwamba hivyo viapo vinatokana na kama vile kusisitiza kwamba yanayosemwa ni kweli na ni ya umuhimu. Tukisoma mstari wa 4 hadi 17, inasema kwamba watu wanakuwa na tabia na matendo mbalimbali, na matendo na tabia ya watu mwisho wake ni jehanamu au paradiso. Kwa hiyo yote inategemeana na jinsi tunavyotenda. Na inasema pia kwamba Allah anafanya njia yetu au mwisho wetu kwa rahisi kwetu kuufikia. Na mstari wa 18 hadi 21 inasema kwamba ni muhimu kufanya matendo mazuri ambayo si ya kujitafutia faida. Kuna theolojia moja ambayo tunaikuta katika dini mbalimbali, ipo pia katika Ukristo na inajadiliwa, ni kwamba kila mtu amepangwa wapi atakapoishia. Ni kwamba aidha Mungu amekupangia utaenda jehanamu au mbinguni, na wewe mwenyewe hauna uchaguzi au hauhusiki katika matendo wala nini. Yaani ni kama vile umepangiwa wewe utakavyoishi, hakuna tofauti. Kwa hiyo inaitwa kwa Kiingereza inaitwa predestination, ni kwamba umeshapangiwa wapi utakakoishia. Na mstari wa 4 hadi wa 17 inaelekea kuleta mafundisho hayo katika Korani. Na tukiangalia tuseme wafuasi wa Muhammad walishituka alipotoa hayo mafundisho. Walishtuka wakasema, kama ni hivyo, kama Mungu anamsaidia mtu muovu kufika jehanamu na anamsaidia mtu mwema kufika mbinguni, kama vile matendo yetu anayafanya iwe rahisi, kuna sababu hata kufikiria? Kwa sababu inasema hivi katika Sahih Bukhari, kitabu cha 6 na hadithi ya 472, hakuna hata mmoja miongoni mwenu ambayo hana mahali pake kuwa imeandikwa katika paradiso au katika moto wa jehanamu. Wa rafiki zake wakasema, sasa Mtume, kama tunategemea hivi, kuna sababu gani hata kutenda mema au mabaya? Hapana, yakasema hapana, endeleeni kutenda mema. Kwa hiyo tuseme Muhammad akasema hata kama ni hivyo, wewe endelea kutenda mema. Kwa hiyo hiyo ni wazo ambayo inakuwepo na ndio mara ya kwanza ninaikuta sasa katika Korani. Kwa hiyo nime ishtukia kidogo. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba inaonekana kwamba ni fundisho moja ya kwamba haijalishi tuseme utafanya nini, umeshapangiwa pa kwenda. Lakini pia inasema kwamba endelea kutenda mema. Tutaendelea kuangalia kama hii tunaiona katika sura zingine huko mbele. Hapo labda itakuwa ni kitu cha kufikiria zaidi, lakini hapa katika sura ya 92 inaonekana ujumbe mmojawapo ni kwamba kila mtu amepangiwa pa kwenda na hana msaada. Hiyo ni tofauti na jinsi mimi ninavyoamini. Ninaamini kwamba kila mtu Ana uwezo wa kukubali kumfuata Mungu, na mimi naongea juu ya Yesu, na tukifanya hivyo yeye anatoa guarantee ya kwamba tutafika kwake. Hiyo ni ahadi yake katika Biblia. Kwa hiyo katika sura hii sina mambo mengi ya kuongezea. Ni wazo hiyo tu ambayo nimeitaja ya kwamba kila mtu amepangiwa pa kwenda na hana msaada. Yani hana uchaguzi, atakwenda pale Mungu alivyo au Allah alivyompangia kwenda, na Allah atamsaidia kufika kule ambapo Allah amempangia kwenda. Mzuri kuzuri, mbaya kubaya. Na inaonekana kwamba kweli ni wazo ambayo ililetwa kwa sababu wafuasi au wenzake na Muhammad walishtuka na wakaanza kuogopa. Kwa hiyo ni wazo ambayo wao waliona ni serious. Okay, imekuwa ni sura fupi. Bila shaka kuna mambo ya kufikiria, ni maneno machache, lakini wazo ambayo imekuja hapa ni kubwa. Kwa hiyo kama una mawazo zaidi juu ya hilo, ni vizuri sana toa comment yako, na kama unavutiwa na hayo mafundisho, press ile subscribe button uweze kupata kila video ambayo ninaitoa. Hiyo itakuwa ni vizuri pia. Na nafikiri mpaka tutakapoonana tena, Mungu akubariki, kaa salama. Na mimi bado ninaandaa vipindi vingine, tutapitia Qurani yote na pia tutakuwa tunafundisha topics na mambo mengine pia, na hata mambo ya Biblia. Kwa hiyo angalia video zetu na baadaye utaona kwamba bila shaka itakupa faida kubwa katika maisha yako. Asante sana.